Hivi za sasa ni watu wameona kwa kuwa wamechoka tena, wamechoka na kugawiwa. Na watu wa Zanzibar walikuwa ni watu wenye asili moja. Watu wenye asili moja, nasema kwa nini? Kwa kuwa watu wanasema kwa kuwa habari ya kugawa watu kwa kuwa Waarabu, Waafrika, Wangazija, Washirazi, Watumbatu, Wahadimu, wa nini. Haya ni majina. Hapana kikundi ambacho huwezi kukigawa ukitaka kukigawa. Hapana kikundi usichoweza kukigawa. Hata mtu na nduguye utaweza kumgawa ukitaka. Lakini yako mengi ya kukusanya. Na ya kukusanya ni kuwa kwa watu wa Zanzibar wana asili moja. Hawa wanaoambiwa Waarabu si wageni. Hawa wanaoambiwa Waarabu si wageni. Waarabu wamekuja Unguja kwa maelfu ya miaka. Na haya mtu yeyote anaweza kuona katika vitabu vya historia au tarikhi vilivyoandikwa na wataalamu wa history kama Sir John Gray, Copeland, Hollingsworth, Ingrams na kadhalika na kadhalika. Unaona history yako kwa hata yuko Greek mmoja, mtu wa Mgiriki katika mwaka kiasi 45 baada ya Nabii Isa alayhi salam, Yesu Kristo, yani AD 45 AD, ametoka, amekuja, amesafiri, yeye msafiri na mwandikaji, kaandika kitabu kinaitwa Periplus of the Erythraean Sea. Miaka 2000 sasa, miaka 2000. Yeye kaandika kwa alipokuja yeye kesha wakuta Waarabu wamekaa, wamestakiri, wametulia katika East Africa, mwambao katika East Africa, pwani ya mwambao wote wa Afrika Mashariki kwa makarne na makarne wamekaa kabla yake, na wameshachanganyika na watu na wanakaa na wanajua lugha yao. Basi wakati huo walikuwa wameshafika. Bado kinyume chake hawa wa Afrika wa Kibantu, Waafrika wa Kibantu waliokuwapo hivi sasa wamekuja baada yake, ambao Sir John Gray anasema hawa hayumkini kwa kuwa wametoka, ni watu kutokuja Mabantu kutoka kaskazini na kufika mpaka katika maziwa makuu ya Afrika, yani Lake Victoria, Lake Tanganyika, Lake Nyasa. Hawa wamekuja watu wengine wanakumbuka wazee wao wakisema kwa kuwa hawa wamekuja wakati gani. Basi hawa ni Waarabu, ni watu waliotangulia mbele, wako mbele. Kwa hakika Waarabu wamekuja Afrika Mashariki kabla ya kufika pande za Omani na Khaliji na huko Khaliji. Waarabu wanatoka Yaman. Basi Waarabu wa Yaman walifika Afrika Mashariki mbele kwanza, na ilikuwako dola Ausan ilikuwa imetanda tokea Yaman mpaka huko. Basi Waarabu kabla ya kwenda Oman na kwenda na kuja katika huku Khaliji, huku UAE na nini, ni kwanza walifika East Africa. Walifika East Africa ndio kwao, wakakaa, wakafanya maskani yao, wakaoana, wakafanya biashara. Watu walisikama kwa kuwa hakukuwapo na watu zamani. Watu wanaweza kusema kuwa sasa walipokuja Waarabu kulikuwa hakuna watu, tulikuwa sisi, lakini ndio hawakuwapo hawa wa Afrika wa kisasa. Kabila Page na nini na wengine wanasema kuwa wote watu waliokuja zamani hawakukuta Waafrika wa Kibantu ila kusini ya Msumbiji ama kaskazini ya Msumbiji, yani Tanganyika, pwani ya Tanganyika, pwani ya Kenya, Somalia, hakukuwapo Waafrika hawa wa Kibantu.
Walikuwa waliokuwapo, kama walikuwa kwa watu inaonyesha kwa kuwa watu waliokuwa wenye asili ya Kiethiopia na Kisomali ndio Waafrika wale, ndio watu waliokuwako wa asili. Sasa basi Waarabu si wageni. Waarabu si wageni katika Afrika Mashariki, ni watu wa asili. Na siasa hazikuanza sasa, lakini siasa zimepikika kwa sababu ya dhiki na shida zilizopatikana kutokana na ile juhudi ya wakoloni wazungu wa kabila zote kuigawa na kuivamia Afrika Mashariki na kuigawa. Na wameanza Wareno, halafu wakaja, walipotoka Wareno, Wareno walikaa miaka 200 wakitesa watu, wakichoma watu, miji wamechoma. Mombasa imeteketezwa mara 5 mpaka chini kama jivu, na ikifufuka tena. Pemba vile vile mpaka lakini Unguja Ukuu ilipigwa ile mji wa Unguja. Alipokuja Wareno, mji mkuu wa Unguja ulikuwa Unguja Ukuu, sio mjini huku sasa, ni Unguja Ukuu. Kulikuwa na mfalme wake na kila kitu. Wakaipiga, wakaipiga, wakaivuruga, watu wakakimbia. Basi muda miaka 200 Wareno wakitesa Afrika Mashariki na Bara Hindi na Maskat na Oman, mpaka Mwenyezi Mungu akajalia watu wa Omani wakaweza wakamtoa Mreno, na kutoka Mreno kule watu wa East Africa tena wa Afrika Mashariki wakaenda kwa jamaa zao Oman, manake wale asili yao ni hao hao, wakatoka wakaenda kule kutaka msaada, manake ni watu wa ndugu zao wa dini, ndugu zao wa damu, kwenda kuwataka waje kuwasaidia kukomboa nchi. Wakaja tena Omani wakawasaidia, wakaikomboa nchi, wakawatoa Wareno.